Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ndugu zangu, ndugu yangu Mpina aliomba barabara kwamba barabara hii ni ya vumbi, madaraja matatu na kuwepo kwa halmashauri ya wilaya ambayo waziri alishasema. Lakini uwepo wa halmashauri ya wilaya sehemu yoyote huanza na mchakato wa ndani. Unaanza na mchakato wa ndani, ombi linapelekwa TAMISEMI, TAMISEMI wanachakata na huku juu tunamalizia. Lakini hatoki mtu kuomba juu kwa rais wakati ndani huko alikotoka mchakato haujaanza. Hilo halipo. Kwa hiyo kama alivyosema waziri, anzeni mchakato. Lakini jengine ameomba madaraja na barabara. Ndugu zangu, maombi kama haya Lea huyu aliyowasilisha bungeni na mawaziri wakatekeleza maombi yake. Sasa maombi haya kuyaleta hapa kwenye mkutano kwa rais ni kujitafutia umaarufu na kuprove, kuthibitisha kwamba mbunge hakulifanyia haki jimbo lake. Angesema bungeni kazi hii ingefanyika, lakini inaonyesha mbunge hakulifanyia haki jimbo lake. Lakini la pili, kwa sifa alizozitoa na maelezo aliyoyatoa, SGR, Mwalimu Nyerere, daraja la Busisi, MV Mwanza, huyu si mbunge wa jimbo bali ni mbunge wa taifa. Kwa hiyo nadhani tunapokwenda huko muache nimchukue kwenye nafasi zangu 10. Mwenziwe Lea amesema kila kilichofanyika jimboni na amount ya fedha akitoa kichwani. Lakini mbunge wa Kisesa ni kurukaruka na kwamba Kisesa tunakudai. Lakini ukifata maandiko na rekodi za serikali tumefanya mambo mengi sana Kisesa. Amenishangaza kusema Kisesa iko kama mwanamke aliyesuka nywele. Ina maana amedharau jimbo lake. Angesema kumekatwa mabarabara, maendeleo yameonekana na hivi. Lakini ndugu zangu, nadhani mngekuwa serious kutuletea wabunge wa kukutoleeni huduma kwenye majimbo yenu. Nadhani mngekuwa serious kwenye hilo. Kwa hiyo huyu ni mbunge wa taifa na sio mbunge wa jimbo, kwa sababu hakuongea chochote cha jimbo lake, baada barabara za kusuka nywele ndicho alichoongea. Kiwanda cha vifaa tiba ambacho kitajengwa hapa Itilima, na hichi kitahudumia Tanzania nzima, lakini kinakuja kujengwa hapa Itilima. Na kama nilivyosema, na washukuru kwa kuweka maeneo ya viwanda. Lakini vile vile nakumbushwa hapa kwamba serikali imetoa bilioni 8 kama tulivyofanya kwenye korosho, tumetoa kwenye zao la pamba kama ruzuku bilioni 8. Lakini pia kuna eneo tunakwenda kujenga eneo la viwanda kwa ajili ya pamba. Kuna ekari 1000 tayari wilaya imeshatenga, tunakuja kuweka viwanda vya kuchakata pamba.
Mheshimiwa Rais, zao letu la pamba ulipoingia madarakani uliamua kuanza mfumo wa ruzuku, na mwaka huu Mheshimiwa Rais tumetoa ruzuku katika wilaya hii ya Meatu. Tumetoa mbegu zaidi ya tani 2434 zenye thamani ya bilioni 3.6. Tumetoa viwadudu zaidi ya lita 800,000 zenye thamani ya bilioni 4.8. Tumetoa vinyunyuzi zaidi ya eka paki 8,014 zenye thamani ya milioni 960. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kuwa uliamua kufufua zao hili, ulitoa matrekta. Napenda kukutaarifu kwamba kati ya matrekta 200 ya serikali yaliyotolewa katika mkoa wa Simiyu, matrekta 60 yako wilaya ya Meatu, hapa Meatu. Na tumeanza programu hii mwaka huu katika msimu huu wa kilimo, ambapo uzinduzi nilikuja kufanya mwenyewe na nilifanyia jimboni kwa Mpina hapo kijijini kwao. Ndio nilifanya uzinduzi wa programu hii. Na wakulima wanalimiwa kwa bei ya shilingi 35,000. Umenipa maelekezo juzi Simiyu, tuongeze matrekta mengine. Mwaka huu tutanunua matrekta mengine 450, na nataka nitumie nafasi hii kuwaomba wakulima wote kwa maandalizi ya msimu ujao, Nendeni mkajiorodheshe kwenye chama chenu cha msingi na wale maafisa ugani wa BBT, wakulima wote wanaotaka kulimiwa na serikali kwa njia ya ruzuku. Lakini jambo la tatu, na bei itakuwa ile ile shilingi 35,000 kwa ekari. Wakulima huku wanalimiwa kwa zaidi ya shilingi 60,000 mpaka 70,000. Lakini mwaka huu Mheshimiwa Rais umenipa idhini ya kuwaletea wakulima wa pamba mbolea maalum ambayo tutaanza kuigawa mwezi wa 10 kwa ajili ya kutumika kwenye zao la pamba, na mbolea hii itagaiwa bure kwa wakulima wa pamba. Kwa hiyo mkulima wa pamba mwaka huu atapata mbegu bure, atapata kiuatilifu bure, atapata huduma ya trekta kwa bei ya ruzuku na atapata mbolea kwa ajili ya zao la pamba. Mheshimiwa Rais, trekta ulizogawa hapa zina thamani ya zaidi ya bilioni 3.6. Nyingine Mheshimiwa Rais ambalo nitaka nilitolee maelezo na nataka niliongee ili polepole wakulima wote wa pamba na wanasiasa wenzangu wanielewe katika hili. Mheshimiwa Rais, toka historia ya nchi hii mkulima wa Simiyu alikuwa anapata kilo 200 na kilo 300. Wanasiasa wa mkoa wa Simiyu wameitumia pamba kama siasa na sio zao la kiuchumi la kuwatoa watu katika umaskini. Kwanza, hakuna mtu yoyote anayeweza kutathmini bei ya pamba isipokuwa serikali. Hata wakiwa wanunuzi 500 kwenye kijiji, bei ya pamba inaamuliwa na serikali. Na mimi nataka nimuombe ndugu yangu Mpina hapa hapa mbele ya wananzengo. Mimi na yeye tulishakubaliana Mheshimiwa Rais, atasema hoja zake nitazijibu hadharani, kwa sababu hakuna ambalo serikali inaficha. Mpina huyu aliua kitalu cha mbegu katika kijiji cha Mwabusalu kwa siasa hizi hizi za kuwadanganya wananchi. Serikali ikakiondoa. Tuliweka kitalu, wananchi wale walikuwa wanapata zaidi ya milioni 250 mpaka milioni 320. Fedha za ziada ukiacha bei. Akaenda kuwahamasisha wapande mahindi ndani ya hizo katika hivyo vitalu. Hatuwezi kuruhusu mfumo huu ambao wanao, na mwaka 2019-20 alikuwemo kwenye serikali. Ni mmoja kati ya watu waliompotosha Rais Magufuli kumwambia kuwa bei ya pamba duniani ni juu, rais atangaze bei. Matokeo yake pamba ikafa, hawa wananchi pamba zikanunuliwa 500 500, ikawa matatizo matupu. Nataka nimwambie yeye na wanasiasa wote wa Simiyu, sintaruhusu mtu yoyote aharibu mfumo ambao tumeanza kuujenga. Mwaka huu wilaya hii Mheshimiwa Rais, pamba ilianguka mpaka tani 30,000. Tunataraji kuvuna tani 60,000. Na niwaambie wakulima, endeleeni kukusanya pamba, bei anayeamua serikali, na tunapanga sisi bei, sio mtu yoyote. Tulianza na 1150, leo tuko 1200. Mwaka jana tulianza na 1150, tukamaliza na 1700. Serikali itakuwa inatoa bei kutokana na mwenendo wa bei ya soko la dunia. Mfumo wa contract farming ndio mfumo sahihi wa kuondoa tatizo la pamba. Nyinyi wakulima hamwezi kutetewa na mtu mwingine isipokuwa serikali iliyoko madarakani.